Machuni kipenzi,
Oh, mwanangu kaondoka mwanangu. Oh, mwanangu.
nyamaza Machuni.
Mwanangu.
Hebu nisikilize mama, wewe ni mtu mzima sasa. Binadamu sisi tumeomba kuishi na kufa tu. Wahenga wanasema
Mfuate babake mwanangu.
usiongee hivyo Machuni. Kabla hujafa hujaumbika Machuni. Hapa duniani tumeomba kuishi na kufa tu.
Ni ghafla mno mwanangu.
Mshukuru Mwenyezi Mungu. Kinachotakiwa hapa ni kumwombea dua mtoto. Kwani ilikuwaje mama?
Nenda sijui. Nilikuwa nimetoka. Niliporudi nafika hapa nje Magomba ananiambia eti Chuni hapumui. Sikumwamini.
Jamani
Sikumwamini mpaka nilipoenda kumwangalia mwenyewe.
Machuni, hili jambo ni zito sana. Muda si mrefu watu watafika hapa. Hebu jikaze tuingie ndani. Sawa mama?
Magomba, amka nikupeleke ndani.
Mwarabu, mimi unanichukuliaje mwanangu? Yaani unanionaje ukiniangalia ile? Yaani ukinicheki ile. Unanichukuliaje kakaangu? Oya, sikiliza mwanangu. Namba zote ambazo unazijua wewe hapo ninazo mimi. Sio 45, sio 32, 27, 26, mpaka 29 mimi ninayo. Kwani umemuua sister wangu brother?
Sikia brother, hata nikikuelezea hutoniamini chochote kile. Na mimi sijamuua sister yako. Najua mna uchungu sana ndugu yenu. Na kilichofanya nikimbie ni serikali, kwa sababu serikali ina mkono mrefu sana. Na mimi sijamuua sister yako.
Nilimkuta sister yako ameshakufa na sijui nini kilichofanyika pale. Na nyie kama familia najua ipo siku nitakuja kujumuika na nyie. Naomba mnisamehe sana.
Kusamehe ni kazi ya Mungu. Mimi sijazaliwa ili nije nikusamehe watu huko. Sikiliza brother. Naomba upige magoti nikukate shingo.
Unataka nini?
Nimekuja kukuomba radhi rafiki yangu. Naomba unisamehe.
Nikusamee kwa kipi?
Kwa kuchukulia bwana wako. Mwanzo nilizidiwa shoga yangu, samahani.
Na kufanyaga mpango wa mabwana, unajifanyaga utaki wewe.
Mwanzo mimi nina aibu.
Muone.
Sasa hivi nitakuwa sikatai mabwana. Ukweli unatesa shoga yangu.
Ndio ujue.
Kwa hiyo muda huu tunaelekea pori gani?
Na nani?
Na wewe, kwani si tushamaliza jamani?
Yaishe na nani? Sicheki na kima mimi na usinifate.
Jamani ndugu zangu, nimewaiteni hapa kwa sababu mambo yetu sio mazuri kiutendaji. Watu wengi mnasahau sababu ya sisi kuungana na kuwa kikundi cha watu. Halafu mbona Sasha simuoni hapa? Yuko wapi?
Nimeona kasimama na bwana wakati nakuja huku.
Hayo ndio mambo sio yahitaji hapa. Hayo mambo ya mabwana yamekujaje hapa?
Ukweli useme.
Naina, acha kujifanya wewe ni Mungu mtu kwenye hiki kikundi. Muda wowote na saa yoyote naweza kukutimua hapa.
Asa nimefanya nini mzee Kilua? Mbona unapenda kunionea? Mbona mimi sijasema jana nimewafumania na Davina? Kwanza kesho birthday yangu. Naomba muandae tafrija kubwa kwa ajili yangu. Kwani naongea uongo? Sijakufumania wewe?
Naina, hebu kuwa na stara kidogo. Unajua huyu ni kiongozi wetu.
Sijakataa, lakini huyu ni bwana wangu. Lazima mao nifukute. Tena wewe nyamaza kabisa. Si nilikwambia usinifuate wewe? Hapo umekuja kufanya nini?
Kwa hiyo mzee Kilua, iki kikundi kimekuwa cha kufanya ufuska, sio cha kutesa na kuua kama tulivyokubaliana, si ndio?
Naina ndiye anatuharibia hili kundi. Inabidi nimtoe.
Nani? Sitoki hapa. Wewe mwenyewe ndio ulinishawishi niingie katika uchawi.
Hayo mambo mtajua nyinyi wenyewe. Mzee Kilua, ule msukule wa chuni naomba ukae nao wewe mwenyewe, maana kwangu chumba kimejaa misukule imekuwa mingi sana.
Basi sawa, huo msukule wa chuni nitauchukua mimi. Nitakaa nao kwa sababu juzi kuna msukule umekufa.
Sawa,
Kwanza mzee Kilua, naomba unipe sababu ya kuweka kikao hiki. Maana tumekaa muda mrefu sana mpaka usiku umeingia.
Acha mapepe. Nikuuliza swali na unijibu. Naifati anaishi wapi?
nakwambia, ila naomba usiniue. Naifuata naishi baharini kwenye maji yenye kina kirefu na miti mikubwa na mikongwe.
Kimeuchawi umeingia mwaka gani?
Mwaka huu ila sijawahi kuua mtu hata mmoja.
Sawa, ila asante sana kwa msaada wako. Kwa bahati mbaya, wakati wa kuwasamehe umeisha.
Naomba tumshukuru Mungu kwenye kila mtihani ambao tumeshawahi kupitishwa. Hakika we ni mtahiniwa bora sana mama yangu.
Kila kilichotokea nimekipokea mwanangu, ila naomba uwe mfariji wangu, na kila kitu ambacho kimewahi kutokea naomba ukisahau.
Hilo usijali, kwa sababu wewe ndio mama yangu. Wewe ndio faraja wa moyo wangu. Kuhusu hilo usijali mama yangu, mimi nimeshasahau kila kitu. Bila wewe siwezi mama mimi. Umesikia?
Kwa hiyo tunafanyaje mwanangu?
Kuna zile hela ambazo ulipewa na majirani kama pole. Naomba unipe chochote kitu ili nikanunue mavazi mama. Hata viatu sina.
Mwanangu, mimi nina hela gani? Humo ndani na 20,000 tu.
Iko kidogo chetu mama, tugawane. Mimi sina mavazi, nafikiri napenda basi kuchukua hiyo hela. Mavazi sina mimi mama. Sasa mimi hela napata wapi?
Hiyo hela iliyopo ni kwa ajili ya chakula. Nikisema niichukue nikupe, tutakula nini?
Hebu mama niambie kwanza, kabla huo msiba kutokea, tulikuwa tunakula nini?
Mwanangu, sasa ukisema kwamba eti kabla ya msiba tulikuwa tunakula nini, na kabla ya huu msiba mwanangu wewe ulikuwa unavaa nini? Kwa nini tusiweke hii hela tutumie kwa ajili ya chakula itusaidie? Sasa sikiliza mwanangu, nachokwambia. Wewe sasa ushakuwa mtu mzima, na wewe ni mtoto wa kiume na una nguvu. Dadako tulikuwa tunamtegemea kashaondoka. Kilichobaki sasa ni wewe utoke ukatafute kazi.
Sasa mama, mimi natafutaje kazi na unajua sijasoma?
Hao wote wanaofanya kazi wamesoma.
Hao walikuwa na connection mama. Wana muunganiko na watu sehemu mbalimbali. Niambie, naenda kumdandia nani sasa hivi hapa ili anipe kazi? Hapa ni Dar es Salaam mama, usichukulie ni rahisi rahisi tu mtu kupata kazi.
Tatizo sio connection. Wewe ni mtoto wa kiume na una nguvu. Nenda hata sokoni stendi huko, kasaidia watu kubeba mizigo.
Wewe mizigo, mimi siwezi kuamka asubuhi mama bwana. Siwezi kuamka asubuhi kwa nyuma hela yako sawa tu. Mimi kwa chakula chako siliwe, kula mwenyewe.
Nauthari, umekuja jana jioni, lakini mpaka sasa hujaongea chochote. Shida nini?
Mjomba Chandimu yuko wapi?
Mjomba wako Chandimu ana maisha yake na mimi nina maisha yangu, na ile nyumba yetu ya familia tumeshaiuza.
Sawa, naomba niondoke sasa.
Nauthari, acha kunionea basi. Mimi ni mama yako, nimekumisi. Wiki 3 sasa sijakuona kwenye macho yangu. Baba yako ananilopokea sana, akiamini mimi nimekuficha wewe.
Baba nao amekuja hapa?
Kuna siku alishawahi kulala hapa hapa, alikuwa anakusubiri wewe, na leo amesema anakuja.
Hapana, mimi sitaki kuonana na baba wakati huu.
Kwa sababu gani?
Kwa kazi naenda kumalizia, kisha nitaenda kwa babangu.
Nauthari mwanangu, hakuna yeyote anayejua kitu chochote kuhusu wewe, ila mimi mama yako najua. Nilikwambiaga usije ukamwonyeshea mtu yeyote uwezo wako, ni mwiko.
Mimi nilizaliwa kwa ajili ya kusaidia watu. Nikiacha kumsaidia naye atasaidia.
Mwanangu, hautoweza kumsaidia kila mtu, mengine akukutege.
Naomba niondoke kwa sasa.
Basi badilisha hata nguo.
Sawa, japo nguo zangu hazichafuki ovyo ovyo.
No, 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 sorry. No, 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 sorry.
Nilikuwa nakutafuta sana. Mtoto wako NAUTHALI ameua washirika wetu wawili. Kodi zako nilikuwa sina, sasa leo nimezipata. Leo ndo mwisho wa maisha yako.